Pafanyika bado, lakini vipimo vimemalizika. Cha mwisho nimemaliza leo Muhimbili, jana nimepiga CT scan. Kwa hiyo majibu ya daktari atapanga kati ya leo kesho, atanipangia kwamba lini nifanyie upasuaji. Naambia tu kwamba kuugua ni mipango ya Mungu na kuugua ni faradhi. Kwa hiyo pamoja kwamba naugua, wanaombea tu dua nitoke salama salimini. Leo kama atatokea mingine, basi ni mipango ya Mungu, wala wasisikitike. Mimi nimeona Mheshimiwa Rais, nilifurahi sana, nafsi yangu ilifurahi kushika mikono yake, na nafsi yangu ilifurahi sana kwa sababu nimeona upendo wa viongozi wetu Tanzania kwamba wanawapenda watu wote, sio wasanii peke yake. Kwa sababu mheshimiwa alifika hapa akaingia wodi zote kuangalia wanaumwa, alafu akaja kuniona na mimi. Nilifurahi sana kwa sababu kweli hata Mheshimiwa Magufuli, nani Mheshimiwa Mwakyembe alifika nyumbani naye kuja kunipa pole, kuniangalia, akanisikitikia sana. Na ni vitu vya kawaida, lakini hiki si cha kawaida, kiongozi wa nchi umtoe ofisini kwake kuja kuangalia hospitali ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ana upendo sana. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, Mwenyezi Mungu amzidishie imani. Mwenyezi Mungu ampe uwezo zaidi wa kukamata kamata mafisadi, majitu yasiyotosheka, wanaotupelekea pabaya katika hili taifa. Azidi, asichoke, na sisi tupo pamoja naye. Alipoingia tu rais katika wodi yangu mimi, haki ya Mungu nilikaa mwenyewe nikajiona ni mzima haswa, nikaongea naye vizuri, maskini ya Mungu. Akaniambia wewe ni mtani wangu, na kweli mimi mtani wake, mtu wa Tanga mimi. Wasukuma wote ni watani zetu, ni baba zetu sisi tunasema. Wakaja hapa akanisalimia, nashukuru sana. Na pia alikuja na mama kwa rais pia alikuja kuniangalia, nashukuru na ninasema asanteni sana. Asanteni sana viongozi wangu, nashukuru sana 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 kupita kiasi. Na hata ile hali pia nilikuwa kaiona ilikuwa mbaya zaidi, sasa hivi imepungua pungua, maana yake inazidi kupungua siku hadi siku kwa sababu ya kufarijika.
Kwa kifupi kila kitu kinakwenda sawa, sababu programu hii ilikuwa ianzie Muhimbili pale. Lakini sasa kutokana na mlolongo ulikuwa mrefu kidogo, pamoja na kwamba huduma zao ni nzuri na ile msongamano wa watu, ikabidi tumhamishie hapa Tumaini. Kama hivi unavyoona kidogo ana nafasi kidogo na matibabu yanakwenda vizuri, na amepangiwa tarehe maalum ya kuja ya kufanyiwa operation tarehe 12, 13 nafikiri, kitu kama hicho, mwezi wa pili huu. Ndio atafanyiwa hiyo operation. Kuna huduma ndogo ndogo unapata, kwa mfano kama masuala ya moyo wakati mwingine miguu inasumbua, mgongo. Kwa kuna huduma ndogo ndogo ambazo unapata, kwa sababu huwezi kufanya operation bila kukuangalia moyo wako uko vipi na vitu vingine kama hivyo.
Kubwa kuambia washabiki wake Afrika, ndani ya Afrika yetu na nje ya Afrika. Mzee wetu sasa hivi anaendelea vizuri, anasubiria tufanye operation muda aina wote, wategemee makubwa sana yanakuja kufanya na mzee wetu, kwa sababu ameandaa kazi zake nyingi anataka kuja kuzifanya. Na vile vile mzee kutokana naye mwenyewe anasema pamoja akitoka salama, nadhani tunamuomba Mwenyezi Mungu atoke salama, anaendelea vile vile kwa sababu tayari anataka kuingia katika section nyingine, au anafanya kazi za sanaa na vile vile awe mkulima. Kwa hiyo nadhani watu wategemee mzee atakopo katika section nyingine za ukulima. Huwezi kufanya, unapofanya kazi za sanaa hii lazima una kazi nyingine. Kwa hiyo mzee anajihusisha na masuala ya ukulima. Kwa akitoka hapa atakopo katika masuala ya ukulima.
Lakini mpaka sasa hivi nimefika, nimefuatilia afya yake kuwa upasuaji atafanyiwa tarehe 12 tena, kwa sababu dokta aliyekuwa ametakiwa kumfanyia upasuaji amepatwa na msiba. Kwa hiyo hataweza kufanyiwa upasuaji kwa sasa. Baba tutamuondoa sasa hivi, ataelekea tena kurudi nyumbani, ila tarehe 12 atarejea tena. Kwa hiyo tunaomba tumuombee kwa siku hizi chache Apate kuendelea kuwa afueni kama alivyo mwenyewe, hana shida, tuzidi tu kumpa moyo. Wito wangu kwa washabiki wa Mzee Majuto, jamani, Mzee Majuto ngangali. Ioma naona ingemkuta msanii mwingine tu ambaye yuko lele mama, naona ingetingisha dunia. Lakini baba hata ukimuona hapo unaweza ukasema baba hata afanye nini? Haumwi, lakini ni baba ambaye anajikaza, baba ambaye anampa moyo. Hata mke wake naona kwenye kumuuguza hapati shida. Kwa hiyo jamani, tunachokaa tusiwe tu tunamtungia maneno ya ajabu ajabu baba yetu. Sana sana tu ni kumpushi tu, kumpa moyo. Siku hizi zilizosalia ambazo atakuja kufanyiwa upasuaji ni siku chache, ataenda atapumzika tu siku chache, atarudi tena atatibiwa vizuri.